Ni kwamba tunaamini kwamba sisi ambao tumebahatika kupata elimu pale tunao mchango kwa ajili ya maendeleo ya ile shule yetu. Ni kama vile kulipa, hatutaweza kulipa chote, maana elimu uliyopata huwezi kuithamanisha, huwezi kuithamanisha, lakini chochote tunachoweza tukafanya tuweze kufanya. Kwa tumezungumza, tumekuwa na mara hii tukazungumza, wakatupa mahitaji yao. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa sisi kama vile ndio the nucleus, hebu tukusanye wenzetu wengine wengi hivi tunaowajua, tunawajua tu waliosoma Tanga School, tuitie wenzetu wengine wengi zaidi, tuliweke hadharani kwamba umoja huu sasa upo, umoja huu sasa upo, tuutangaze zaidi, wengi zaidi wa ufahamu. Na baada ya hapo, kwa kazi kubwa tutakayoifanya leo hapa ni kupokea hiyo katiba, mtu ataambiwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuchague sasa uongozi rasmi unaotokana na mkutano huu. Lakini tukasema sisi eneo ambalo tunaweza tukafocus on ni kwenye eneo la taaluma. Hili ndio eneo ambalo tuchangie, na ndio maana na mazungumzo haya ya digital library. Digital library nalo ambalo tumeshalishughulikia, tutalifanyia kazi, itakuwa ni mchango wetu mmoja, lakini ni moja wapo ya hali ya sasa ya maendeleo, maana tunakokwenda huko tunakwenda kwenye artificial intelligence. Sasa kama vijana wetu hawa hawatapata digital learning base ya kutosha, artificial intelligence ile itawashinda. Itawashinda. Tuna sisi focus yetu kwa sasa ubora wa elimu na kutengeneza mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Na ukarabati umekwenda vizuri, unaendelea, na hakika baada ya leo ujumbe utafika kwa wengi. Ujumbe utafika kwa wengi kwamba jamani, tumeanzisha association na tunataka umoja wetu huu uwe na nguvu.
Haikuwa kazi rahisi kukusanya dhamira hiyo waliosoma miaka ya 60 na kuunganisha na dhamira za vijana wa sasa waliopita Tanga School. Yaani sisi ambao tulikuwa before computer mpaka kizazi hiki cha sasa. So kweli ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya na kuunda taasisi hii rasmi iliyoweka malengo ya kuiangalia Tanga School kwa jicho la dhamira moja. Mafanikio ya jambo hili ni zawadi kubwa kwa kizazi kijacho na taifa letu, na sio tu kwa Tanga School pekee.